Mwanangu, naomba ushike shilingi 5,000. Ndio maana nilikwambia nauza simu ili nisaidie matatizo yangu. Kwa hiyo naomba ushike shilingi 5,000.
Sikia. Ngoja nikwambie kwanza kitu kimoja. Ongeza hela. Hii 5,000 mwanangu haitoshi. Unajua hapa nilipo mimi mfukoni nina michongo miwili unajua. Pamoja na simu yako nilikuwa na michongo mitatu. Unajua zile nimeforce kinoma mimi simu yako niiuze kwa sababu ushaniambia ujue wewe una matatizo. Ndio maana nikaforce ili mali tu uuze. Mwanangu ongeza hela.
Sasa nikwambie kitu, familia yangu itakufa na njaa, alafu pia bado nadaiwa kodi. Kwa hiyo naomba ushike shilingi 5,000 ili mambo yangu yaende vizuri pale geto. Kiukweli naomba ushike shilingi 5,000 ili nisaidie.
Ongeza hela.
Amna, naomba, yani naomba, niko chini ya miguu yako, naomba ushike shilingi 5,000. Shike hela.
Ndio maana mimi nikakwambia mwanangu. Kwanza mimi unanitia hasira tu ujue jinsi gani mimi nimehangaika kumpata huyu mteja ujue, afu mimi mambo kibao tu unanifanyia afu mimi nishavunga ujue. Nishakukaushia sana.
Medi, mbona umechukua kiasi kikubwa hivyo?
Wewe vipi? Wewe kwa mbeleko gani utoboe mbeleko wewe? Jishikilie.
Hivi kumbe wote ni visasi tu, unatuza chuki. Utakuja kuumia Medi. Niamini mimi ninachokwambia.
Karibu.
Asante. Nyanya shilingi ngapi?
Kuna 100 100, lakini kuna tatu 200. Karibu.
Niwekee nyanya. Funga haraka.
Ah, sasa kuna tatu 200, kuna 100 100. Unataka zipi?
Hizi za 100 100. Funga za 500.
Za 100 100. Mhm.
Una limao?
Lipo.
Naomba limao shilingi 100.
Kitu kingine?
Ndizi unauzaje?
100 100.
Unauzaje ndizi?
Shilingi 100.
Ah, naomba nipe ndizi 500.
Hivi hapa kaka.
Parachichi.
Parachichi shilingi 500.
Hivyo mwanamke, mbona kila siku unapandisha bei?
Vitu tunauza kulingana na namna ambavyo sisi tumenunua. Hatuwezi kuuza kwa bei ya chini wakati tumenunua kwa bei ya ghali.
Unajiamlia tu kupandisha bei, unajiamlia tu kupandisha bei. Mna matatizo gani?
Lakini bahati mbaya haujalazimishwa kununua vitu kwangu. Unaweza kununua magenge yako mengi sana, ungeweza kununua sehemu nyingine. Ninauza vitu kulingana na bei ambayo nimenunua. Unataka niuze bei gani?
Malaya mkubwa wewe.
Mwenyewe muone, nenda huko bwana wewe. Malaya mwenyewe, mjinga nini wewe? Hasira hujanazo, kila mtu ana stress zake mjini hapa. Una stress peleka zako huko, unaletea mimi stress zako hapa. Nenda wewe, kama unaweza fungua genge lako baba eh. Oh, Mungu wangu. Halafu na hela yangu ameondoka. Hivi huyu kaka ananitafuta nini mimi? Hela yenyewe ndio hii, genge lenyewe saizi hali imekuwa ngumu na hii corona mambo hayaendi. Nyewe kama hizi zimejaa, vitu vimejaa ovyo, afu mtu anakuja hapa anaondoka na hela yangu. Sasa atapita. Hehe. Ama zangu, ama zake. Atanifahamu vizuri kabisa mimi ndo Jeni.
Kuabudu, mikono yangu nainua, jua ninakuabudu, mikono yangu nainua.
Hivyo mwanamke, unaona kabisa mimi bwana wako nimekuja na mazaga hapa. Mbona dharau kiasi hicho?
Tuna kama si maroboti na si binadamu kama binadamu wengine.
Hivyo mwanamke, mbona kidomodomo? Mke wangu, naomba nisamehe. Na wewe mimi unanijuaga. Zile ni hasira tu. Naomba nisamehe mke wangu.
Hizo hasira zako hizo utatuletea ulemavu hapa nyumbani. Unataka niwe mbovu ili uniache? Eh? Unataka niwe uniache au na mwanamke mwingine?
Sivyo mke wangu. Nilikotoka tu walinitibua. Ndio maana nikafanya kitu kama hicho. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe mamangu.